There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Tycoon, moto umewaka. Huyo Champe naye we anainama, anaona moto anatoroka mbio. Huyo Elvis anainama, anainuka, anaona moto anatoroka mbio. Tycoon, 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 Tycoon. How are you by the way? My good people, I think sasa mnaweza mkaweka max. Kwanza kabla sijaanza hii video, by the way, kuna watu walinitusi. Unajua mimi nikitusiwa mimi si mbaya, mimi nitusi tu sina shida. Lakini kuna watu walionitusi ile siku yenye nikisema Elvis alifanya makosa na nikasema mimi nimetilia dosari utume wa Elvis. Now you can see Tycoon mwenyewe, yule mtu ambaye mnamjua kuwa ni mtu wa bangi, yeye ndiye amefukuza wachawi Elvis and Champe. Hiyo mbio wametoka, hiyo mbio wametoka. Aya, moto umewaka kwa studio ya Senior, moto umewaka kwa studio ya Senior. Sasa moto ndio inawaka. Senior alianzisha vizuri, wacha moto iwake, moto itambae. Hao watu wakikuja, make sure unanyorosa wao vizuri, hakuna kitu ya kupembeleza. Tycoon, heko kwako. Tycoon, mimi by the way nimekupenda. Unajua kuna teka kema time, kuna siku yenye nilikuwa nasema Tycoon, what is Tycoon now? Tycoon anaweza akasaidia Senior Dave namna gani? Sasa Tycoon ukiendelea hivyo, you can do something. You can do something. Na hiyo ndio kitu ambao tulikuwa tunaihitaji for a long period of time. Tulikuwa tunahitaji kwa Senior Dave moto kama hiyo iwe inawaka. Enao, anytime, kila mahali moto kama hiyo ikiwaka, I'm telling you, hata mnaweza mkasema hata hakuna haja ya kwenda Zanzibar, manake moto imewaka. You know, these wachawis, Elvis and Champe, mimi niliwaambia tangu mapema, hawa watu walienda wakatumwa with a mission kutoka kwa mavingumu, na hiyo ni shingo ngumu ya Champe. That is why mimi nikawaambia mchana, hata kama Champe atakuja akiinama akiomba msamaha, mimi I will not back down. I will not go down telling Champe that welcome again. No. Champe anajua kile kitu ambacho anakifanya, ndugu zangu. Wacha niwaambie, Champe si wazimu. Champe si eti anafanya kitu chenye hajui. Unajua, angalia. Angalia hapa. Wewe ambaye uniangalie. Ni wewe. Champe amekuja leo kwa Senior Dave. Amenyoa vizuri sana. Amenyoa hivi. Akapakisha nywele huko juu. Anasema akili yake imechotwa hivi, ikachotwa hivi, ikapakia huko juu. Champe, unataka kuniambia mtu kama huyo hajui chenye anafanya? Swali. Unajua kuna ile vitu zingine mimi huwa ninaangalia na shangaa. Halafu mimi nikicha hapa nikiongea nikiwa na msimamo mkali, watu wanaanza kusema oh, Amanya ameanza kuonea mfanyikazi wa Senior Dave na si kupenda kwake, alikuwa amechukuliwa na wachawi, eti oh, sijui kulienda kukakuja sijui nini. Bure kabisa. Mimi nawaambia ukweli, Champe anajua chenye anakifanya. Champe ni muroki, na huo ndio ukweli. Na Champe ndiye ameenda kujaribu kumgeuza Elvis. Elvis kanakaa kazuri by the way. Elvis akananga maneno. Champe ndiye ameka confuse. Yes, I know that. Lakini wamekuja ndio vizuri. Wamefanya sarakasi.
Lakini hawakujua moto iliyowakia Bravo, moto iliyomstua Bravo bado haijazima kwa studio, bado moto iko. Tycoon amepewa Biblia vizuri, amekuja mpaka mahali wako without fear, without any contradiction, anafanya kile kitu ambacho Senior Dave alimuonyesha. Maana Senior Dave alimkalisha chini vizuri baada ya kumuchoma Bravo, baada ya kuchoma matako ya Bravo na moto, alimkalisha chini na akamfundisha wacha kuwa mwoga. Watu wanakuja mpaka kwa nyumba wanawafanyia mambo ya aibu, nyinyi mko tu hapo mnawaangalia tu hivi. Na Tycoon ametufurahisha sasa. That is what we want. Hakuna haja, unajua tumepewa nguvu za kukanyaga ngee na nini. Ni Biblia inasema hivyo. Nguvu tunazo za kukanyaga huyo shetani, unamkanyaga mpaka anatoka anaenda mahali anaenda. Hakuna haja ya kupembeleza. Lakini ukipata ile ya kukaa tu sobu sobu eti haya, sijui nini, eti walikuja tu wakafanya hivi, wakafanya hivi, wewe ukafanya nini? That is the swali la kwanza ambalo unafaa kuulizwa. Ni sawa. Wachawi walikuja, wakaingia ndani. Wakafanya nini? Wakatuchapa. Ehe, wakafanya hivi na hivi. Wewe ukafanya nini? Ukakaa, ukatulia, ukawaangalia, ukangojea utulitiwe kama mtoto mdogo. Ndio shida zikakuja. But what you have done, Tycoon, umefanya kitu mzuri. Na mimi nataka kukupatia secret. I want to give you a secret. Maana ile njia yenye umechukua, ile mkondo ambao umechukua, umechukua barabara ya Mungu. Barabara ambayo ni nzuri. Sasa make sure hata hiyo weed yenye unapiga, hiyo pangi unaachana nayo. Maana saa hii ni kesho na kesho kutwa usikie Malkia wa Elvis akisema hata damu yako imesafisika, imekuwa safi. Maana Yesu akiwa amekuingia ndani yako anakuosha, unang'ara. Sasa utang'ara. Chusi walikuacha wakasema damu yako ni mbaya. Malkia wao alikuwa na Sofia hawezi ikupali, akawa amependa damu ya Elvis, kalikuwa ni kasafi, akakunywa pangi. Sasa hata wewe yako pia itakuwa nzuri, itang'ara na atakutia. So you make sure you maintain on that line and continue to be good. Na by the way, kuna utamu ndani ya Yesu. Kuna utamu ndani ya Yesu. Kama hujaona huo utamu, enda hata kwa malaika wa Norway, aliweka wimbo huko, anakuambia utamu. Kwa Yesu kuna utamu na utaendelea kufurahikia siku zote. My good people, mubarikiwe. Tuendelee kumpatia Tycoon support by the way. Tycoon will be a very good person vile nimeona. Champe tutakaona tu. Mubarikiwe. Tukutane on the next video. Nyinyi ni watu wa maana. By the way, kama huja subscribe kwenye Amanya Media, do that. Na comment usikose kuacha. Share, do it.